Tumeambiwa hapa na mbunge women rep wa Kirinyaga about the seal, the national seal. Ndio uelewe hiyo seal ni nini kwa lugha mufti, ni ile muhuri ya Kenya. Kenya iko na muhuri. Hiyo muhuri inakaa kwa ofisi ya Attorney General. Kulikuwa kumeletwa sheria katika bunge letu ambako Mheshimiwa Mukunji na Gacheri wanaketi. Hiyo sheria ilikuwa inasema hiyo muhuri itoke kwa AG ipelekwe kwa Head of Public Service, yule anaitwa Kosgei. Eh? Huyo Kosgei. Lakini wabunge walikataa. Hebu wapigieni makofi. Wabunge wakisema ukipatia Kosgei hiyo muhuri ni kama umepatia Kasongo. So wakasema lazima ikae kwa Attorney General. Lakini kwa sasa tunasikitika sababu tunasikia Attorney General amenyang'anywa hiyo muhuri, hako nayo, imechukuliwa na yule Head of Public Service ambaye anaitwa Kosgei, kulingana na vile tuliambiwa na msemaji wa serikali anaitwa Isaac Mwaura. Na hiyo muhuri ambayo ako nayo ambayo tunaita seal, kazi yake ni kupiga all agreement, money agreement, transaction agreement, Adani agreement. Hizo zote ni za kupiga hiyo muhuri. Na ile seal ama hiyo muhuri inawekwa kwa Attorney General, ndio kabla hajapiga muhuri asome sheria, aangalie contract, aangalie agreement, aandike opinion, ndio aweke muhuri ama aseme haweki. Lakini ikipatiwa rais, yeye atasoma sheria, si ni kuweka. Na ndio maana nikisimama Embu nasema labda hata airport yetu JKIA imeenda, labda Galana Kulalu ishaenda, labda mahali popote pale kuna deal ishaenda. Ndio mimi kama seneta wiki ijayo nitaandikia speaker ile tunaita statement, tuambie Attorney General atupatie list ya zile document zote amepiga muhuri, ndio tuone zile yeye amepiga na ile imepigwa na Kasongo. Si mtanikubalia hiyo? Kwa hivyo mimi nataka tuunge mkono huyu Mukunji. Form ni kujituma.